Hadithi ya Mzee Kobe na Sungura. Siku moja katika pori la Afrika, Mzee Kobe alikutana na Sungura na wakatofautiana juu ya nani kati yao ni mwepesi zaidi. Mzee Kobe alikuwa na uhakika kwamba yeye ndiye anayeweza kukimbia haraka zaidi kuliko Sungura, lakini Sungura hakukubaliana na hilo na kusema kwamba yeye ndiye mwenye kasi zaidi. Baada ya mjadala mrefu, Mzee Kobe na Sungura waliamua kufanya mbio ili kuona nani angekuwa wa kwanza kufika kwenye mti ulio mbali. Walipanga tarehe na wakati wa kuanza mbio. Siku ya mbio ilifika na wote walifika kwa wakati uliopangwa. Mzee Kobe alianza kukimbia polepole na taratibu, lakini Sungura alikuwa mwepesi sana na akatimia mbio kwa kasi sana. Baada ya muda mfupi, Sungura alifikia mwisho wa njia na akaamua kumsubiri Mzee Kobe. Akiwa amechoka, Mzee Kobe aliendelea kusonga mbele hatua kwa hatua bila kujali jinsi Sungura alivyokuwa amejiondoa mbali mbele yake. Baada ya muda, Mzee Kobe alifikia mwisho wa njia na alishangaa kuona kwamba Sungura alikuwa amelala chini na kusinzia. Mzee Kobe alifurahi kushinda mbio, lakini pia alikuwa na huruma kwa Sungura. Kwa hivyo, Mzee Kobe aliamua kumwamsha Sungura na kusema kwamba ingawa ameshinda mbio, yeye ni rafiki yake na hawezi kujivunia ushindi huo. Wote wawili walionyesha heshima na urafiki na kuondoka pamoja porini. Tangu wakati huo, Sungura na Mzee Kobe wamekuwa marafiki wazuri na hakuna tena mgawanyiko kati yao.